Yes, karibu kwenye kurasa za mwisho maalum kabisa kwa ajili ya kuangalia vile ambavyo vimeandikwa takriban wiki nzima kwenye magazeti mbalimbali hapa nchini. Kumbuka tu kuna matukio makubwa matatu ambayo yametikisa nchi kwa wiki hii: wiki ya mwananchi, wiki ya Simba pamoja na mechi ya CHAN kati ya Tanzania dhidi ya Kenya. Tunakusudia kwenda kuyaona humu yakiwa yamepewa kipaumbele, kama sivyo basi itakwenda kuwauliza wahariri wetu imekuwaje. Mimi naitwa Ahmed Ali, niko na Jabir Juma mchokoza mada, lakini siko peke yangu, sanjari kabisa na Lastek Alfred, Mwani Nyangasa pamoja na Hassan Bumbuli. Bana wazee, salama, mambo yanaenda
Fresh kabisa.
Safi kabisa, tunamshukuru Mungu.
eh? Katika wale 30 mmekosekana nyinyi kwenda Nairobi eh?
Vijana wameenda kutuwakilisha.
Vijana wameenda eh?
Yeah.
Lakini kwa mara ya kwanza nadhani mtanisaidia kwa mara ya kwanza waandishi wengi kwenda kwenye mechi nje ya nchi
Tena ya Stars,
Ni
tena Stars.
ya timu ya taifa.
ufadhili sasa, ni ufadhili.
Ni ufadhili. Kwanza mimi nimpongeze Lameck Nyambaya kama mjumbe wa kamati ya utendaji wa Yanga. Amefanya kitu ambacho tulikuwa tunakiomba siku nyingi. Ni wa TFF ya, lakini ni Yanga yule.
Ni Yanga.
Alikuwepo pia Yanga na wa TFF. Unaona, kwa hiyo ni kitu ambacho tulikuwa tunakitamani siku zote kwamba atokee mtu kama huyu atoe support kwa reporters. Na nakumbuka katika michuano ya CHAN hapa mara nyingi sana tulikuwa ya nani AFCON. Tulizungumza kwamba mashirika binafsi, watu binafsi wawasaidie waandishi kwenda, kwa sababu tuliona wenzetu Ghana walienda zaidi ya waandishi 50 walikuwa supported na serikali. Kwa hiyo ni kama ameiunga mkono serikali kusaidia vijana hawa kwenda kule, kwenda kukava mashindano. Tukumbuke ni mchezo mgumu sana, ni mchezo ambao tume draw nyumbani. Kwa hiyo ugenini inahitaji support ya hali ya juu kuanzia kwa mashabiki na waandishi wa habari wale kwenda kunogesha story hizo zinazotoka huko. Kwa hiyo ni hamasa kubwa, hata wachezaji wakiona rundo la waandishi wa habari liko pale, kuna waandishi wengine wanahitaji promotion, wanahitaji kujulikana. Kwa hiyo wakina Idi Nado wale bado ni wageni wageni wamekuja kwenye timu ya taifa, kwa hiyo wanahitaji coverage ya hali ya juu, timu inahitaji coverage ya hali ya juu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinatia hamasa, hasa ukiwa ugenini kwenda kucheza mchezo kama huu mgumu. Ni mchezo ambao tukifungwa tumetoka, tuki draw tunaingia nafikiri kwenye penalty ama kitu kingine. Basi kwa hiyo ni hamasa ya hali ya juu. Niwapongeze kina Gift Macha, kina Chaza Abel, kina Ali Kamwe. Ni watu ambao wamekuja na mwamko mpya wa kuisupport Taifa Stars. Ni vijana ambao wamejitolea na wakina dada naona wako mule. Kwa hiyo hata wewe mwenyewe nafikiri ndio uliopokea zile hela. Kwa hiyo hongereni sana, ni kitu kizuri, ni kitu kinavutia, ni jambo la kheri kabisa.
Ahmed, ulipokea hela? Sasa mbona mimi kuniweka kwenye safari? Kwani mimi
Kushiriki kwenye mchakato tangu mwanzo.
Ila Hassan Bumbuli mmemuonea, alikuwepo.
Hassan Eji, Hassan Eji. Tulisema hivi tunachukua vijana, tunachukua vijana.
Nilisema eji namwangusha.
Yaani above below 35.
Ila nimeona ndugu yangu Evans Mwando ameenda, lakini najua atakuwa ameenda kuwasupport vijana watie morali kwa sababu Evans ni
Nani?
Hakuna kijiji kisichokuwa na wazee, of course.
mtu yes kabisa. Kwa
Yeah.
Wazee muhimu, wazee muhimu.
hiyo hata Hassan angekuwepo.
Na kuna vijana ndo wanasafiri kwa mara ya kwanza nje ya nchi pale, kweli kwa
Hassan tumemmaliza.
Unajua vijana
lazima apatikane mtu kwa ajili ya kuongoza mpakani pale na nini. Lakini ni tuseme ni wake up call kwa mashirika makubwa, lakini pia hata kwa serikali kwa kile ambacho amekifanya Nyambaya. Walipaswa kufanya watu wenye misuli mikubwa zaidi ikiwemo serikali.
Sawa sawa.
Mimi nafikiri kwamba kwanza tujipongeze sisi kama Kurasa.
Kabisa tulitoa hapa nani
Tulianza huo mchakato muda mrefu tukawa tunazungumza,
Yep.
sana.
tumelisema sana kwenye kipindi cha Kurasa. Articles zimeandikwa na Kamwaga, tumesupport vitu vingi kuhakikisha kwamba kunakuwa na mwamko wa waandishi kwenda kule. Lakini hili zoezi lililofanyika la waandishi nakumbuka lilianzia kwenye wakati wa kombe la dunia pale kidogo. Baadaye likaundwa lile group la Twenzetu AFCON na vitu kama hivyo, kama waandishi wengi mule na nini. Kwa hiyo hii hamasa imeendelea mpaka sasa hivi ambapo tunaona kweli waandishi walikuwa wanahitaji kuwezeshwa namna hii.
Kabisa.
Unaona, waweze kujitoa. Pamoja na kufanya shughuli zao za uandishi, lakini wawe sehemu ya chachu ya mashabiki wanaokuwa uwanjani. Kwa hiyo mimi naamini ni kitu kizuri sana ambacho kimefanyika. Tunapata vitu vingi kutoka watu wako njiani, wanasemaje sasa hivi wamewahi kufika, timu imefika jana, unajua tunapata vitu vingine vingi zaidi. Na ndo ambacho tumekuwa tunakililia kwamba uhaba wa taarifa sasa za timu ya taifa kwenye magazeti Obviously hautakuwepo tena Na utazipata kule kwa sababu wapo kule na hatusemi kwamba wapo kule watafungwa mdomo wasitume taarifa, watatuma taarifa zenye variety.
kabisa.
Tutaona vitu vingi. Kwa hiyo mimi naamini kwamba watafanya kazi nzuri.
Mimi kwanza niwapongeze wote ambao wamehusika kuwezesha waandishi kufika huko. Ukiangalia kwamba hata jana timu ya taifa ilipotua wamepata mapokezi kutoka kwa waandishi wetu pale pale nani uwanja wa Jomo Kenyatta, uwanja wa ndege. Na kitu ambacho kilinijia haraka kama kijana pia ambaye nilikosa kufika huko, sijui mwenzangu alimfanyia
Wewe above 35.
Sipo above, lakini wale wameenda wanatuwakilisha vizuri, na naamini kuanzia leo hata magazeti ya leo baadhi yameandika vitu vizuri, na mitandao ya kijamii naona vitu vizuri, na pengine tutarajia tutafanya vizuri na tutaona vitu vizuri wiki ijayo, nje ya uwanja, ndani ya uwanja.
Haya bwana, tumalize na wewe. Tukio hili unalitazamaje? Waandishi 30 plus kwenda Kenya kwa mara ya kwanza inafanyika hivyo. Tushazoea waga ni wawili, watatu.
Hili ni jambo ambalo kiukweli lilikuja na lilikuja wakati mwafaka, kwa sababu tulilizungumza hapa kwenye kurasa kama alivyosema Hassan Bumbuli. Tulilizungumza sana kwenye AFCON, na wewe unakumbuka ulitoa ushuhuda wa Egypt kwamba Senegal walikuwa na waandishi karibuni 35 ambao zaidi walikuwa wanahudumiwa na serikali na walikuwa hadi chakula awali kile cha kafu ambacho wanatoa kwa press. Kwa hiyo tukawa tuliliona hilo jambo na tukaendelea kulihamasisha, na kwa mara ya kwanza kwa kweli limepata mwamko na watu wameona umuhimu kwamba timu zetu za taifa hata za hizi vilabu. Kwa mfano sasa tuna timu 4 kwenye nchi yetu zinashiriki mashindano ya vilabu barani Afrika. Tukikosa sana tuwe na waandishi hata 6 7 yani timu zetu zinapokwenda kuwe na waandishi wao, kwa sababu kunakuwa na coverage kubwa ya habari na matukio ambayo yanatokea kwenye timu yetu. Kwa hiyo kama unavyosema ile utamaduni wetu wa kwenda mwandishi mmoja, labda ukitaka habari za timu ya taifa leo unatakiwa ununue gazeti la Mwananchi tu, kwa sababu ndio kuna mwandishi wao Mwananchi umempeleka, maana yake linaisha, inaondoka hiyo hali. Kwa hiyo mtu akinunua Nipashe, akinunua Daily News, akinunua Guardian, akinunua Citizen, anajua kwamba nitapata habari ya taifa, ya timu ya taifa, nini kipo pale, nini kinaendelea, timu ilikuwaje na kila kitu. Kwa hiyo mimi naamini kwamba ni mwanzo mzuri ambao naamini hata tukiqualify ya mashindano, naamini tunaweza tukawa na waandishi zaidi ya hao tutapoenda kwenye hizi finali ambazo zitafanyika mwezi wa pili mwakani. Kwa hiyo mimi kwangu ni faraja kwamba kitu tulichokisema kuna wengine walikipokea na wakakiona kwamba hiki kinastahili kufanyiwa. Na sitasahau kuwapongeza Gift Macha ambao walikuwa wahamasishaji wa hii, na nilikuwa sijui kama ulikuwa humo ndani ambaye ulikuwa unatokea gizani mpaka niliposikia umepokea mzigo na umeniacha mimi ndugu yako. Umeona? Kwa hiyo kwa kweli natia moyo, imetia moyo sana kwa kweli, na mimi napenda nitoe pongezi kwa hayo mashirika, kwa sababu nakumbuka kipindi kilichopita Likamu alituambia kuna mashirika ambayo yaliahidi watafanya baadhi ya vitu.
Coca-Cola wametoa vinywaji, TFF wametoa pesa kidogo pamoja na usafiri. Yes, mjumbe wa kamati tendaji TFF kwa maana Nyambaya na yeye akatoa pesa kidogo milioni 1 kuwezesha shughuli nzima.
Kwa hiyo hivyo ni mwanzo, Coca-Cola wameanza, tunategemea tukisha qualify, yani tukishinda mechi ya leo, maana nafikiri tutakuwa tumequalify au kuna mechi nyingine Kuna Sudani.
Kuna Sudan.
Kwa hiyo ina maana tukiqualify, naamini mashirika mengi yatajipanga mapema, ambao na wao wanataka brand zao zionekane kwenye vyombo vya habari. Kwa hiyo mimi naamini tutafanya, yani tutabadilika. Tukienda kwenye mashindano ya CHAN, wale waliotuona kwenye AFCON waandishi wa habari watasema bwana hawa jamaa wamebadilika. Kwa hiyo ndio kubadilika huko.
Haya, sasa tutazame magazeti ya siku ya leo. Kwanza tuangalie impact waandishi ambao wamekwenda kule Nairobi, tuangalie impact yao.
Naomba nikwambie kitu kimoja. Mimi leo nawapongeza hawa waandishi wa habari kwa sababu sikumbuki mara mwisho lini, labda Simba na Yanga.
Ndio.
Lakini nimeshangaa leo hata Simba na Yanga hazichezi. Lakini magazeti leo ni mekundu na njano na kijani. Yaani sielewi mimi. Hebu ona. Ona.
Ni wiki yao.
Hebu fikiria na Simba na Yanga hazichezi. Yaani hazichezi zenyewe kwa zenyewe.
Sio kwamba tu kucheza, ni wiki ambayo
Wote
wanacheza hapo weekend.
Jamani, sasa sisi tumekubaliana tunasafirisha waandishi kwa ajili ya timu ya taifa.
Simba Yanga anacheza. Ni kampeni, kwa sababu kama Yanga sasa subiri nikwambie Jabiri, ndio maana nakwambia kila siku. Tunazungumza hapa kila siku Hassan kwamba timu ya taifa Ikiwa na matokeo mazuri, Watanzania nao wanakuwa wazuri sana.
Kwenye kununua.
Kwa hiyo kuna wakati sisi sasa tunarudi tunakwambia kila siku sisi tunaangalia biashara. Waandishi wanaangalia biashara. Je, biashara hapa nitauza? Sasa hivi ushindani sana katika magazeti. Tuna magazeti mengi sana ya michezo. Kwa hiyo watu wanataka kitu kizuri wasome.
Ndio.
Unajua wapokeaji taarifa zetu nao sio wajinga. Wanapenda kitu kizuri. Kwa hiyo sasa timu ya taifa ukiangalia Jumapili ime draw, kwa tayari tuko kwenye worries kama tutaweza kuvuka hiki kigingi ama bado. Sasa Watanzania ukiwaandikia story kama hiyo kweli kabisa, ukisema uipambe Stars, hata uipambe vipi, tusubiri mechi ya Jumapili. Ikishinda hapo utaona mambo safi.
Kwa uzoefu wako Mwani pamoja na Bumbuli na Nyangasa na Lastic, Watanzania wanapenda sana ipi?
Wanapenda stories za Simba.
Simba au Yanga ama Taifa Stars? Kipi kinaanza kwenye nyoyo za Watanzania?
Kwa sasa hivi kwa kweli mapambano ni makali. Mapambano ni makali kwa sababu kila timu inajipambanua iweze kuvutia mashabiki wake, mashabiki wawe na raha. Na hata katika magazeti nakumbuka tuliingiaga hapa, mimi nilisema wazi kwamba Yanga walikuwa wameshika hatamu. Kuna kipindi kwenye magazeti ni wasomaji wazuri wa magazeti, lakini kwa sababu ilikuwa Yanga inafanya vizuri. Lakini katika misimu hii miwili, kuanzia msimu uliopita ule Simba ilipoanza kushiriki kimataifa, mambo yameanza
Kubalance.
kubalance. Yes. Umeona mambo yameanza kubalance. Kwa hiyo sasa hivi Simba iko moto, Yanga iko moto. Sasa msimu huu ndio msimu wa mauaji kabisa, kwa sababu tayari Yanga ipo inaelekea pazuri na imefanya usajili, na huku Simba napo iko hivyo. Kwa hiyo msimu huu bwana utakuwa mzuri sana kwenye upande wa magazeti.
Mwani umesema hapo kwamba inawawia ugumu kwa sababu Stars imesuruhu mechi yake na Kenya, kwa hiyo yani watu kama hawana shughuli nayo hivi.
Yes.
Ingetokea Simba ndio imesare ama Yanga imesare na inakwenda kwenye mechi ya marudiano, hali ingekuwa hivyo hivyo, yani msingepa kipaumbele kwa sababu timu imetoka sare.
Inakuwaga hivyo hivyo. Tungeipa kipaumbele, yani ingeandikwa, lakini mapokeo ya mashabiki kwanza, tunakuwa na wakati mgumu sana kwenye kufanya vitu kama hivyo. Kwa Simba, hasa Simba na Yanga ziko kwenye hali ya namna hiyo. Kwa hiyo unatakiwa uwe na story kama ya kuwafariji mashabiki, maana ukiiponda
Ndio hatuioni sasa kwa Stars, hamjatupa faraja
sasa Stars ni wakati wote haijatupa faraja.
au tayari ishakufa?
Hapana, bado.
Nikwambie jambo moja ambalo magazeti yameandika kuhusu Stars. Hapa naona nyota watatu wameachwa.
Yeah.
Katika mazingira kama haya ndio hapa tunaangalia wale maafisa habari, wale agenda setters wanakuja na kitu gani? Kwa sababu unaweza ukapeleka waandishi 50 kule, alafu waandishi wale kweli wana hamasa, lakini wakanyong'onyea kwa sababu wewe mtu ambaye unatakiwa useti agenda ukawa huna agenda ya kuweka pale. Kwa matokeo yake mwandishi ataripoti kwamba wameshuka uwanja wa ndege, which is not a story, kwa sababu lazima kama walipanda ndege watashuka airport. Unaona? Walipokea pale, lazima watakuwa wamepokelewa. Wamefikia hotelini, tunajua watafikia hotelini kwa sababu obviously hawezi kufika uwanjani wakalala uwanjani. Sasa utaandika nini? Kwa hiyo ngoja nimalize.
Lakini kuna zile wafikia hoteli ya kifahari.
Ngoja nimalize sasa.
Shehe kuziona hoteli ya nyota 5.
Tunafanyaga tukikosa story.
Ndio nakwambia sasa zile ni kwamba ukikosa story.
Mkikwama.
Sasa unapokuwa na afisa habari ambaye ni mweledi, ambaye anaweza kuseti agenda, maana yake kwamba sasa hivi angeweza kuanza kuzungumzia kwamba Stars ina nafasi nzuri sana, akachambua.
Tukimekwama pale.
Kimazingira tunasema timu zinashinda nyumbani, lakini kitaalamu technically sare hii inatupa advantage sisi kama taifa. Tukifika kule tukifunga goli moja, mwalimu kishaona makosa yaliyotokea, tukipata goli moja tunawapa kazi Kenya kusawazisha, au wakitufunga tukisawazisha, maana yake tukipata sare ya magoli tunakwenda mbele. Una set agenda kuzungumza na waandishi. Yaani kule itakuwa tuone zile pilika pilika, afisa habari kazungumza na waandishi, wachezaji wamepokelewa, wamefanya hiki. Lakini sasa kama tumekwenda na waandishi wengi alafu ngojeni kwanza, ngojeni kwanza, ngojeni tutaongea, ngojeni tutaongea. Sisi huku tuna deadline kwenye magazeti yetu, saa 9 ikifika saa 11 mzigo umeondoka. Na kama story yenyewe ni ya Taifa Stars, Stars haina mvuto. Unaelewa? Haina mvuto kwa wanunuaji. Na sisi tunaangalia wanunuaji wetu wana mvuto wapi. Kwa tunahamishia huko. Simba kazindua jezi.
Lastic Stars haina mvuto.
Stars inaweza ikawa na mvuto kwa kweli. Kwa sasa changamoto inakuwa ni kubwa na inatokana tu na Stars yenyewe, sio wale wanaokuwepo kule, kwa sababu wachezaji wa Simba, wa Yanga, Azam ndo wanacompose ile timu kwa kubwa.
Wana majina makubwa kina Boko kina nani, lakini issue inatokea kama juzi anavyosema Hassan ni setting ya hiyo agenda. Wana seti vipi agenda? Ilikuwa ni rahisi kwa media team ya TFF ikaangalia jinsi gani inasaidia waandishi kuweza ku access yale mazoezi, kuelewa mazoezi haya yatakuwa na nguvu kiasi gani ya kuweza kuipush team kuweza kuishinda Kenya. Kwa hiyo unaweza kupata hata story nzuri ambazo zinaeleza kwamba tizi hii aina hii bwana hii tutaua watu fulani, au kitu tukifanya hivi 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 tunaweza kufanya kitu fulani. Sasa kidogo inakuwa
Lastech, kwa mfano wewe ndio ungekuwa umeenda Nairobi, usingefanya chochote mpaka afisa habari wa TFF akwambie hiki cha kufanya kama kampeni. Yaani wewe kama mwandishi usingetengeneza habari yoyote mpaka Ndimbo aje akuelekeze.
Kitu cha kwanza ambacho tulizungumza hapa, wameenda waandishi wengi vijana ambao wengi ndio wanatoka na wanapata nafasi ya kwanza ya kwenda kule, wanatakiwa wasaidiwe kuongozwa. Ndimbo ni mwandishi pia mzoefu na anaongoza timu ambayo pia ina waandishi. Walikuwa wanatakiwa wawe na msaada kuwaelekeza hao vijana ambao wapya kwenye swala la kuripoti. Kwa hiyo kama mimi binafsi ningeenda, mimi najua wapi naweza kwenda nikapata habari nzuri, wapi najua nitagonga hapa, nije na habari ambayo inavutia, inaonyesha kwamba Stars ina mambo matano au mambo 10 ambayo yakitumika wataipiga Kenya kesho.
Kwa hiyo pointi ninayoiona hapa, sijui kama na mwenzangu Jabir umeelewa kwamba vijana waliokwenda kule hawana uwezo wa
Hapana, hapana, sio hivyo. Yaani ni kwamba
Kusetiwa ajenda anavyozungumza hawa ni kwamba mwenye habari ambaye anatakiwa kuwasetia ajenda waandishi ili waweze kutufikishia sisi ni afisa habari wa shirikisho. Yule ndiye anaweza kuambia nini Stars inatarajia kutoka pale. Kwa hiyo waandishi wa habari watachukua zile habari na kuzileta kwetu.
Yaani ndio mimi najaribu kuwaza, yani mpaka usetiwe ajenda. Wewe unafahamu kama niko hapa, lengo ni moja tu, kuwahamasisha Watanzania, kuwajaza moyo wa Tanzania. Vipi tena mpaka usubiri afisa habari wa TFF?
Sikiliza sasa nikwambie. Tumechukua waandishi wale kwa sababu ya hamasa. Sawa?
Ndio.
Sisi tumekuwa tuna kila jezi ya timu ya taifa ikitoka sisi tunanunua. Unaona? Mimi zimeshakuwa nyingi sana ndani. Unanunua jezi unavaa, tunajenga hamasa. Lakini tayari hamasa iko chini. Usione leo Yanga wiki ya wananchi imetawala hapo. Kuna ajenda, yani kuna mtu amefanya kazi hapo kuweka mambo sawa. Yani kuna mtu amefanya kazi yake hapo kwa weledi kabisa kuhakikisha kwamba ile hamasa ya mashabiki wa Yanga inarudi kwenye hii wiki na wanakwenda uwanjani. Ndio kilichofanyika. Sasa timu ya taifa unapokwenda sehemu kuna mazuri, kuna mabaya. Kwa mfano walivyokwenda Lesotho, kuna mambo yalitokea. Waandishi wengine wamekasirikiwa na viongozi wa TFF kwa sababu walisema, wengine wamependwa na watu wa TFF kwa sababu hawakusema. Sasa pale ndio unakuja afisa habari mweledi kwamba jamani, tumekuja huku kujenga hamasa ya timu ya taifa. Pengine wanayaona, wameamua kuyanyamazia. Sawa? Sasa huyu anatakiwa kujenga, awe na mkakati wa kujenga ile hamasa, kuendeleza pale walipoanzia waandishi.
Naambiwa Ndimbo yuko Afrika Kusini na timu ya taifa ya wanawake under 20 ile kwenye michuano ya COSAFA.
Sio Ndimbo tu, kuna kwanza Ndimbo ni msemaji wa shirikisho, si ndio? Kuna msemaji wa Taifa Stars. Au wewe hujui hiyo?
Namfahamu Sambade Ramadhani.
Mohamed Mkangara.
Mohamed Mkangara, yeah.
Sasa kuna msemaji wa Taifa Stars. Kwa yeye ana ajenda zote, anajua namna ya kufanya mambo. Afanye mambo.
Na
ili hamasa iendelee kuongezeka, watu tusome taarifa mbalimbali. Kwa mfano, mapicha picha Stars wakati na wasili imepokelewaje kule na nini yalitumwa. Wewe uko pale kama No.
Si ndo kazi yetu sasa waandishi.
Wewe kama afisa habari uko pale, bwana vipi picha hizi mmezituma? Hebu tuzisambaze. Nani yupo Dar es Salaam pale? Maurus upo gazetini? Kuna picha ya Taifa Stars imefika. Kuna mtu mmoja yupo
Yaani utume mwandishi Nairobi alafu still utegemee picha kutoka TFF. Hapa mimi kuna kitu sielewi.
Naomba nikusaidie kitu kimoja. Labda ina maana kwamba kutumwa mwandishi Nairobi ina maana afisa habari asifanye kazi yake?
Afanye kazi yake.
Sasa ndicho tunachokisema sasa.
Lakini
yani kwamba waandishi wa habari wale wote wanatakiwa kufanya kazi kutokea kwenye mwongozo wa msemaji wa timu ya taifa.
Msemaji wa taifa. Mimi naweza nikaenda pale nikapiga mskupu wangu ukatikisa Tanzania huku mudi yote ikaharibika.
Kwa hiyo afisa habari yeye apige picha sambaze kwenye media ama
Nikwambie kitu. Ndio maana nimekutolea mfano wa Yanga hapo sasa hivi. Sawa? Kuna mtu hapo Yanga halali ana wiki nzima.
Ndio.
Kuhakikisha kwamba anawasiliana na wahariri. Bwana vipi?
Appointment yetu ya kuja hapo imefika saa 9, saa 6 tutakuwa hapo. Bwana vipi, kuna picha za watu wanatoka Morogoro zimefika, zimekufikia? Umepata picha za Serena? Pamoja na kwamba waandishi walikuwepo Serena, lakini huyo mtu anafanya kazi hiyo, ndo kazi ya afisa habari sasa.
Maana yake ni kwamba kuna mahala sisi waandishi tunakosea.
Hapana, yani hiyo wewe unataka utuhukumu.
Wanapokosea ni maafisa habari wenyewe.
Msiogope basi kuhukumiwa.
Kuna mahala kwa sababu uwezekane mimi mwandishi kabisa by professional nisitimize majukumu yangu
Ngoja nikupe nani?
Unajua hao wanachoogopa ni nini?
Sisi hatuogopi
Sio wanachokiogopa. Yaani wanachokinani, wanaondoka, wanataka kuondoka kwenye mgongano wa kimaslahi. Kwa maana gani? Kwamba kama anavyosema Mwani, wao wote wako Nairobi pale. Timu ya taifa imefika. Inaweza kuwa tu kwamba labda shirikisho haikulipa hoteli. Kwa hiyo wafika pale wachezaji wakaambiwa kweli ilikuwa booking lakini amkulipa advance. Kwa hiyo mwandishi wa habari anaweza akaiandika ile kwamba Stars ilichelewa kuingia kwenye hoteli kwa sababu advance payment haikufanyika. Sasa hiyo ukishaileta huku, sawa, hiyo tayari ni tatizo. Unajua eh?
Ndio.
Kwa hiyo waandishi hao wote waliokuwa pale Nairobi wanatarajia wao kwamba source zao zote za habari za kwanza za timu ya taifa pale zianze kwa msemaji wa timu ya taifa kama anavyosema Hassan, alafu wao waziboreshe ndio waje na habari zingine. Sio, unanielewa?
Mwani wewe umesafiri sana.
Kuna kitu nataka kwanza kuniuliza swali nikueleze. Unawafahamu hizi kitu, unazifahamu hizi PR company?
Ndio, nazifahamu.
Nafikiri umefanya nazo sana kazi.
Sana.
Unaonaga zinavyohakikisha story yao imefika?
Ndio.
Hicho ndo tunachukua.
Wale wanafanya biashara.
Yaani kitu
Sasa nani TFF ile ni bidhaa wanatakiwa waiuze. Timu ya taifa ni bidhaa.
Mwani wewe umesafiri sana nje ya nchi. Maana mpaka mnachelewa kuanza magazeti. Umesafiri sana nje ya nchi. Unapofika kule unakoenda story unaambiwa na PR wa a certain team ambayo umeiendea kwamba fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, ama unajiongeza wewe mwenyewe kufanya kazi?
Mara zote kutokana na uzoefu nilionao katika ifani. Huwa nikifika kwanza nafanya story zangu nazozipenda.
Kwa hiyo uzoefu.
Cha kwanza.
Anazozipenda.
Nazozipenda nafanya story. Unajua kuna ile touch ya story kwamba hii story mimi naipenda, lazima niifanye. Umeona ka story fulani katamu, huwezi ukakaacha. Umenielewa? Kwa hiyo kuna story moja nakumbuka nimeenda Djibouti. Kichuya wakati wa train nani katika ufukwe alipanda kama kwenye jiwe hivi. Aligombezwa sana na nani? Na meneja kwa sababu ile kwanza ilihatarisha angepata injury. Na ni mchezaji mechi kesho. Umenielewa? Kwa ka story kale ndio maana nakwambia nikafanya story ambazo unavipenda. Kwanza unafanya story ambazo unaziona wewe mwenyewe. Lakini pili, lazima upate taarifa kutoka either kwa afisa habari, daktari na mtu mwingine ambaye yuko pale au manager. Mimi wakati ngoja nikumalizie sasa. Wakati story hiyo nishaiandika, lakini wakati niko mazoezini Aishi Manula akategua mkono. Umenielewa? Kwa hiyo ile story daktari alijihami Yusufu nani Gambe. Moja kwa moja alinifuata, aliniona nimeiona kila kitu na nimempiga picha tayari. Akasema hiki kitu kiko hivi, hiki kitu kiko hivi, lakini haina shida, atakaa sawa.
Maana yake ulizitafuta mwenyewe hizo story.
Zinaonekana.
Ni story ambayo inaonekana.
Lakini bado daktari
Lakini bado daktari alinipa maelezo. Umenielewa?
Of course Hata asingekuja daktari ungemfuata kwenda
tunachokwambia. Ningeenda kumuuliza. Umenielewa?
Sasa point yetu hapa ni kwamba hawa wanashindwaje kujiongeza kumfuata Ndairagije, kumfuata meneja Cannavaro?
Hizo stories Wameshafanya. Lakini kama afisa habari ni lazima kuna vitu ambavyo sisi hatuwezi kuviandika bila uthibitisho wake. Kwa hiyo yeye anatakiwa alete ile story. Mfano, mchezaji labda ameambiwa asicheze kwa sababu fulani tu ikajitokeza pale. Sisi tutajuaje? Lazima afisa habari aje aseme. Ndio maana tunasema kuna wakati afisa habari kama hakuna story kama hizo inabidi aseti agenda ili ile story iwe tamu. Huwezi ukaandika preview ukamaliza tu preview kama maji ya kuoga, hamna mtu aliyosema ndani. Never.
Na nikwambie kitu kimoja, ukiona bidhaa nzuri, sawa, ni rahisi sana kuifanyia
ndio
kazi
nani promotion. Stars ni bidhaa ngumu kuifanyia kazi. Sawa. Kwa hiyo hapa ndo tunapoona role yake yeye kama afisa habari. Ndio maana tunazungumzia kuseti agenda. Kwamba namna gani anakaa na hao waandishi. Waandishi wanaweza wakawa wamechukua story wametuma. Huku Dar es Salaam kuna wiki ya mwananchi, kuna Simba Day inakuja.
Ya magiant ambao ni watawala wa habari kwenye habari za michezo. Wewe kama afisa habari kule uko jiposition kule uliko Nairobi, unatakiwa make sure kwamba story yako imefika kwa wahariri. Bwana Gift kakutumia hapo Azam, Ahmed Ali mmeipata itakwenda. Bwana nani Mwani vipi hapo kwenye gazeti? Make sure kwamba hivyo. Mimi nakwambia hivi, nimekutolea mfano wa wiki ya wananchi Yanga, kuna mtu halali. Story hiyo pamoja na kwamba Yanga ni giant, lakini ana make sure kwamba wahariri wamezipata. Umeelewa? Ndio anatakiwa kufanya huyo mnani aliyoko Nairobi, kuwakumbusha huku kwamba Maus, pamoja na kwamba kuna wiki ya wananchi na Simba Day, please kuna Taifa Stars tuko huku, hebu ipush na hiyo imekuja.
Na kweli
Umeelewa?
Bana, umeelewa mwenzangu eh?
Mimi nimeelewa toka wiki iliyopita, wameshanifundisha hiyo kitu.
Na mimi nimeelewa.
Yaani mimi leo sasa hivi najua naweza kuwa msemaji wa klabu eh. Kwa sababu najua hiyo, washanifundisha kwamba kama we mwenyewe muhusika huna ajenda, hata walili na waandishi wanakuacha.
Wanakupotezea.
Kwamba
Na jana nilikuwa nazungumza na online TV moja, nitaje tu Shuti Kali. Nikamuuliza mbona hujaenda Nairobi kwa sababu alikuwa kwenye list. Last week hakuwepo.
Yeah.
Akanambia sijaenda kwa sababu nikienda Nairobi mechi tarehe 4. Anasema sisi tuko wawili tu. Mwenzangu alafu hayupo. Kwa hiyo nikienda Nairobi tarehe 4 nitakosa tukio la wiki ya mwananchi
Kubwa kweli. Nani?
ambao wanaamini kwenye
ambayo ni tarehe 4 pia, ambayo inalipa zaidi
Ina traffic.
kuliko uwindaji.
kwenye TV yangu kuliko nimeelewa, niwahakikishie tumeelewa.
Sasa umetuelewa vizuri. Umejeuri tu, unatuelewa vizuri.
Bwana, tuangalie magazeti ya leo. Habari kubwa kabisa ambayo imepamba takriban yote.
kama nilivyokuambia bwana, yani magazeti kiukweli yamechafuka rangi ya njano.
Bingwa ni mapokezi ni hivi, ubingwa je? Hapa wanazungumzia Yanga. Lakini pia kwa upande wa Mwananchi, jezi ya Balinya yauzwa 500,000,
Kwani Balinya ameshapewa jezi waandishi?
Namba 18.
namba 18.
Ndio namba 18 ndio itakuwa jezi yake.
500,000 hiyo.
Nani alinunua 500,000?
Abbas Tarimba.
Aha. Kuna kitu hapa kinasema Aussems atambia jeshi jipya Simba. Leo hatuna mtu wa Mwananchi hapa eh?
Haruna Shamte alivyobadili upepo Stars. Hii ni baada ya kuongezwa kwenye kikosi.
Sasa unaona kuna story kama hii hapo kutoka. Hii imeandikwa kutoka
Kwani Haruna
Lakini sio ya kuhamasisha sasa, yani ni
Nairobi, Dar es Salaam.
Ni kwamba
Imenogesha.
kawaida tu.
Lakini ni story inahamasisha, inanogesha.
inahamasisha. Inahamasisha.
Unajua story mbaya, story nzuri inakuaga ndogo. Sasa kistory kizuri lakini mbona mmeandika paragrafu mbili? Lakini hicho kikiwa kibaya hicho mwanangu. Paragrafu mbili unaona kama umeandikwa gazeti, umeona kama gazeti lote umeandikwa wewe.
Kinapindua meza kama umeandikwa magazeti yote.
Kwani Haruna Shamte niliona juzi kulikuwa na habari kwamba anasajiliwa, kasajiliwa sio Simba. Kwenye mitandao social media zile.
Yani
Hapana.
Zilikuwa za uongo.
muhimu ni kwamba hapo amenogesha Stars na story ya Stars ipo. Nadhani imetokea Nairobi.
Sasa Haruna Shamte imemwandika kawaida kawaida tu. Kuna vitu vikubwa, of course mtu wa Mwananchi hayupo angetusaidia. Kuna vitu vikubwa amefanya Haruna Shamte msimu uliomalizika. Nadhani ingetumika kama kwenye
Ndio maana Hassani amekuambia hiyo story.
Vitu vikubwa. Faul. Au faul zile alizopiga.
Hiyo story. Hiyo story ingekuwa
Ameeleza lakini. Ameeleza.
Ndani anazungumzia hapo juu labda mtaalamu wa faulo.
Ndani ameeleza.
Umeona bwana?
Nilikuwa najua anakoenda.
Unahamasika kama kuna mtu ameongezeka.
Alikuwa anaulizia ile faul moja ile ya msimu uliopita ile.
ya msimu uliopita ile. Imba moja mbili zilikuwa zile.
Kapiga mbili.
Kapiga mbili
Mbili.
Umeona?
lakini moja kaipiga nani timu moja huko.
Kawafunga Yanga, kawafunga na Singida. Kwa hiyo unaiweka pale kwenye heading, watu wanajua sasa kuna mtu
Alifunga pale pale.
Sasa ulikuwa unazunguka sana, ungesema tu
ameongezeka.
Umezunguka sana Ahmed.
nani.
Inabidi kuna nini huko?
Kuna hii hapa nyingine la Champion, ndio ninachosema magazeti leo yote yamejaa rangi njano, kijani. Yaani hakuna gazeti ambalo leo mhariri kataka lirudi.
Lakini jana Yanga ilikuwa ina tukio kubwa.
Ndio.
Uzinduzi wa jezi.
Usingeacha uzinduzi wa jezi, mambo kama hayo yaliyotokea. Angalia hivyo vistori vilivyo vitamu. Yaani kuna vitu ambavyo huwezi kuviacha.
Lakini
Asijakataa, yani ninachosema leo unaona yani zimekuwa.
Lakini pia na vurugu zilizokuwepo mjini kote hapa Dar es Salaam jana zilikuwa ni Yanga tu, tunaona magari yameandikwa wiki ya nini sijui nini kuna nini yeah.
lakini tukio la jezi kama limekuwa special sana msimu huu, ama miaka yote inakuwaga hivyo?
Hapana, limekuwa special mwaka huu.
Limekuwa special kwa sababu ndo kwanza tunasema kwa mara ya kwanza Yanga wamepata kampuni.
Inakuwa special. Yeah.
Alafu kwa mara ya kwanza ndo timu ambayo itaanza kupata mapato almost bilioni 1 point something, sawa, kutokana na mapato ya jezi kulingana na mkataba unavyosema. Kwa hiyo ni wametangaza tenda, wamepata. Kwa hiyo ni eneo ambalo ni zuri sana. Unaona kama Simba mwanzo walikuwa Simba ndo wananunua jezi. Lakini sasa hivi nao kidogo wamesema juzi kwenye uzinduzi wao kwamba nao watapata kiasi fulani cha pesa.
Pesa.
Kwa hiyo limekuwa special sana kwa sababu ndo tunaanza utamaduni mpya kwamba Achana na jezi fake, nunua jezi original, uchangie timu yako ili
Asani wewe pale ni nani kakaangu? Maki unasikia ndo tunaanza.
Yaani tunaanza kwa ujumla, vilabu vyote tunaanza kwa
Kwenye kamati ya hamasa.
Nafikiri ni
ujumla.
Tunaanza
effort
Umeona?
Amesema ndo tunaanza.
kama nchi.
Ndo tunaanza, ndo maana nimestuka. Yaani nani kakaangu pale?
Unajua tunazungumzia tunaanza, ngoja, tunaanza kama nchi.
Ana cheo nini?
Unajua tumeanza na Simba, tumeanza Yanga na Simba, tunaanza mwaka huu. Ndio maana nimesema kote mbili, tunaanza mwaka huu.
na Polisi Tanzania.
Simba watapata mwaka huu kwa mara ya kwanza mapato, sawa, yanatokana na jezi.
Yeah.
Yanga mwaka huu watapata mapato kutokana na jezi, ndio tunaanza mwaka huu. Sasa wewe unani, nilikuwa nazungumzia kama
Na
Nilistuka kidogo yani.
taifa.
kiukweli lazima tuwe na kauli ambayo Hassan ameizungumza. Yaani ni kwa mfano kwa Yanga, na kwa sababu wameanza katika jambo ambalo nafikiri isije kuwa kampeni ya mwananchi tu. Yaani kama wanaweza yani kuwa na kampeni ya kila mechi zao kuzungumzia kwamba nunua jezi sahihi ya Yanga.
Yeah.
Kwa sababu moja ya tatizo kubwa ni hilo. Yaani hizi jezi za Yanga ambazo jana umezitambulisha, wiki mbili zijazo wakati Yanga inaanza ligi, unazikuta za mtu zingine zimelazwa barabarani pale kwenye lami. Nazo naye anauza. Sasa ile ya Yanga inauzwa 50,000. Huyo anaolaza chini anauza 15,000. Kwa hiyo mshabiki ambaye hajui hapa tofauti ananunua ile ya kwenye ambayo imelazwa pale chini.
15,000.
Lakini Jabir, kwa jitihada ambazo zimefanywa na hizi klabu, hata Polisi Tanzania na sisi mashabiki wa Polisi Tanzania wamefanya effort kama hizi, lakini unapokabidhi jezi kwa kampuni inaweza ikakutengenezea mazingira mazuri ya kuweza kupata yale mapato kirahisi.
Bwana sijawahi kusikia hizo.
Kama tulivyokuwa tunasikia kipindi cha nyuma, klabu zenyewe zinasema tunauza jezi wenyewe, tunauza jezi wenyewe. Matokeo yake kunakuwa na wachapaji jezi wengi huko mtaani huko, yani jezi feki na nini. Lakini sasa hivi kwa jinsi hizi klabu mfano Simba na Yanga zinavyoenda, naamini at the end of the first mzunguko wa kwanza wa ligi tunaweza kupata roughly timu zimepata kiasi gani kwenye mauzo ya jezi, kwa sababu hizi kampuni na hisi, kwa sababu ni kampuni kubwa, hamna kampuni yote ndogo hapo, zinaweza kwenda kufuatilia kwa ukaribu wauzaji feki na nini, watu wakakamatwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa hivi mtu anajua kabisa nikienda hamna jezi 10,000, hakuna jezi ya shilingi 8,000, na hivi lazima nivae jezi original.
Lakini mimi nimewapenda Yanga, wametengeneza jezi za kulingana na kila mtu na kiwango chake. Kuna jezi mpaka za 200,000 kwa madon, alafu kuna za mpaka za bei rahisi kwa wale ambao wanahisi hawawezi kununua. Kwa hiyo hakuna sababu ya wewe kwenda kununua feki.
Ndio ninachosema.
Sababu feki inauzwa 10,000 lakini ipo original ya bei yako.
Unajua ninachosema? Unajua ninachosema? Unasikia ninachosema mimi? Kitu kikubwa ambacho kinakosekana ni awareness. Unajua mteja yoyote anaweza akawa anapenda kutumia bidhaa yenu.
Ndio.
Atatumia kama awareness kila siku kichwani kwake anakuwa nayo. Issue inayokujaga ambayo kama umeifuatilia vizuri, hata Simba Day waga wanatambulisha jezi zao, wanaionyesha kabisa. Wanakuja wanataja maduka kwamba jezi hizi zinapatikana maduka fulani. Lakini inakuwa siku ile tu ya Simba Day, baada pale uoni tena. Kwa hiyo sasa yule mshabiki alikuwepo siku ile uwanjani aliona basi ameona. Lakini kuna yule mwingine ambaye hakuwepo uwanjani. Kwa hiyo siku anakuja pale uwanjani akakuta mtu anauza 15 15, ananunua ile.
Ndio maana nasema hivi, unajua hizi klabu zetu zinapita katika kipindi fulani sasa hivi cha mabadiliko.
Kwa hiyo ndio maana ninachosema mimi kwamba
Yanga walitangaza nafasi za afisa masoko sijui nane nane nane, na Simba nao wametangaza hizo nafasi. Sasa hawa wanaoingia kwenye hizi nafasi ndo inabidi wawe na kalenda ya matukio yao, wawe na namna ambayo wanaweza wakatumia watu wa PR huko kwenye vitengo vyao, namna ya kuzimarket, unazimarket lini na wapi, katika matukio gani, kwa sababu ukisubiri siku ya yani wiki ya mwananchi inaazimishwa kesho pale, mkisema pale mmemaliza, kama hakuna mkakati endelevu, maana yake itaishia pale.
Yes.
Na kama Simba wanavyosema walikuwa wakitangaza wanaishia pale, ni kwamba hakukuwa na mtu ambaye anaweza kufocus kwamba sasa baada ya hapa inatakiwa kila baada ya wiki moja niwe na labda na press na waandishi tuzungumzie product. Sawa? Pamoja na mambo mengine, lakini tutazungumzia product ya jezi kama kuendelea ku create awareness kwa mashabiki na wanachama wa Simba waweze kununua hiyo product yao.
Sahihi kabisa.
Kwa hiyo ni mipango ambayo mimi naamini hawa wanaokuja sasa kwenye job description zao, maana wamesomea, wanaelewa, waweze kushauri. Na hizi klabu zetu wanachama, viongozi wa klabu waondoke kwenye ile traditional way ya kuendesha klabu. Sawa? Kwamba unajua nikishakaa pale mimi ndo mwenyekiti wa bodi sijui au mimi ndo mwenyekiti wa Yanga, basi na kundi langu fulani la watu walionizunguka ndo hawa hawa. Kwamba kasema fulani, yule mpigaji kasema, wawe wanachukua mawazo ya watu. Kuna watu wako nje ya mifumo ya hizo timu Ni mashabiki wa hizo timu wana mawazo mazuri wa namna ya kufanya promotion ya bidhaa, namna ya kuendesha vitu. Kwa hiyo wape nafasi yao ili vitu viweze kuflow.
Na ndio maana Hamed, moja ya changamoto ya hivi vilabu wanavyovipata, sijui wakina Mshindo watakujaje. Wewe angalia sana. Na nafikiri wewe upo kwa sababu kwenye sports unaona. Ikifika uchaguzi, viongozi ndio wanasema kama hautalipa kadi yako hautaingia kupiga kura. Na kweli mnakutana watu mabenki, benki mnakutana. Bwana bibi, nimekuja kulipia bwana nikapiga kura. Kumbe unagundua kwamba hawa watu ingekuwa inaingia ile Januari, kila akija kwenye mechi ya Yanga au ya Simba anakuta bango pale kwamba bwana kalipia kadi yako.
Lipia kadi yako.
Akaunti imeandikwa pale kwenye bango, au lipia kwa Tigo Pesa namba hii na hii, ukishapata message nenda klabuni kachukua receipt yako. Kumbe inawezekana yule mtu akawa anajua bwana Januari imefika, nikienda kwenye mechi leo nitaambiwa nikalipie kadi.
Kabisa.
Lakini pia na mimi naweza kushauri hivi vilabu kama wataalamu wao wa masoko wajaribu kubuni mbinu mpya za uuzaji wa bidhaa za klabu, mfano jezi. Wasingojee kwamba watakuwa na lori ambalo liko sehemu alafu watu wanakufuata.
Event.
Nafikiri ni muda sasa waanze kufikiria kuuza jezi zao online. Mtu anaweza kununua. Ukiangalia kuna kampuni kama GSM ambayo imeingia mkataba hapo na Yanga. Iko kila mahali hapa Tanzania. Wanaweza kuwa na store kila mkoa au kila sehemu ambapo ligi inafika pale, na wakawa wanauza online. Mtu anaweza kununua, anaenda pale, message hii hapa bwana, mbona kwenye issue za benki tunaweza.
Mnajua shida gani ilikuwepo, ndio maana tumefika tuko hapa mpaka sasa hivi. Sasa hivi ndio tunaona tunavifurahia hivi vitu. Sababu zile nafasi walikuwa wanawekana watu kindugu, kirafiki. Kwa hiyo hawawekwi wale watu wenye professional zao. Umenielewa? Kwa hiyo mtu anakuwa hajui cha kufanya, amewekwa pale kama mzigo. Kwa hiyo huu ni wakati sasa naona watu wenye profession zao wanawekwa katika nafasi husika. Kwanza niwapongeze Yanga, uongozi wa Yanga umeanza vizuri sana. Umeanza vizuri na umepokelewa vizuri kama unavyoona. Ndio maana haya mambo yote mazuri tunayasifia leo hapa katika kipindi. Ni watu ambao wameingia, wamefanya Mshindo Msolla na timu yake wanafanya kazi nzuri.
So far mpaka sasa hivi wana direction ambayo inaeleweka kwamba wanataka kufanya nini, wanataka
Nzuri.
Mara nyingi mwanzo
kuipeleka wapi Yanga.
Lakini hii ni tumeweka viongozi Yanga
waga mzuri.
Sasa tatizo ni moja kwamba unajua mimi ninachosema kwamba moja ya tatizo letu lingine la mpira wa Tanzania, tunazungumzaga kweli washabiki na nini na nini nini viongozi, lakini na sisi hatujapata bado washabiki sahihi wa mpira.
wameweka
Kwa sababu moja, Yanga inaweza kupoteza mechi moja tu ukasikia mambo ya ajabu kabisa wanayozungumza watu.
Alafu akaibuka mtu akamwambia kwanza dokta mwenyewe wa kilimo yule anasejaje Yanga? Bana, hebu tuangalie Champion hapo wameandikaje?
Champion wameandika tumekuja mtatutambua. Hii hapo kutoka Morogoro hiyo.
Watu wamerudi
Lakini mimi nimeipenda sana picha Mwanaspoti kwa kweli, na napenda niwapongeze. Wameiweka picha nzuri sana.
wanaume.
Alafu wameandika
Unajua kuna hadi kuna basi hapo kwa mbali unaliona mpaka uliangalia kwa makini sana.
Kwa hiyo hapo wanawake ni
Yaani kuna picha basi hapa unajua hii hapa. Basi hili hapa ndio linaingia Dar es Salaam kutoka nani? Mji kasoro bali.
hiyo headline haijakaa ki gender bias.
Hapana.
Asante kwanza usitetee, subiri kwanza. Wewe utoki mwananchi, subiri kwanza.
Mwani ana la kusema hapo.
Kama mwalimu
Mbona mnashindwa kuficha?
Mwani, unajisikiaje unapoona wanaume?
Mbona mnashindwa?
Ni msemo ambao umezoeleka. Ile timu ya watu 11 ambayo inashika jina la Yanga ni wanaume watupu. Hajazungumzia washabiki, ndio maana wameweka picha ya wachezaji.
Nyuma kuna mashabiki.
Hakuna mchezaji wa kike hapo. Hapo kungekuwa kuna mchezaji wa kike, hilo swala at least ninge nani, lakini wanaume tukumbuke ni msemo ambao tuliochukua kwa wanaume family huko, TMK family.
TMK.
Wale ndio walikuwa wanajiita wanaume kwa sababu ile cheza yao ilikuwa ya nguvu, na wanaume siku zote wanasifika kwa nguvu. Kwa nini? Kwa hiyo hiyo perfect headline.
niseme jambo moja, unajua tumesha sisi tangu zamani, tangu tunazaliwa kuna ile kitu wanaume wa shoka, wanaume wa kazi, unajua. Kwa hiyo hiyo imekuwepo muda mrefu na haiwezi kusema itafutika. Kwa hiyo katika matumizi ya headline ambazo unataka uonyeshe kwamba hiki ni kikosi cha kazi, hao ni majemedari wanakuja kufanya kazi. Ukisema wanaume mtu anakuelewa, unaona. Na tunasemaga hakuna headline mpya. Hiyo headline ishatumika sana.
Yeah.
Mimi nakumbuka wakati nipo nani Mwanaspoti alitumia headline kama hiyo hiyo.
Ishatumika sana.
Wakati tupo Yanga ametolewa Misri kule. Walitumia headline kama hiyo.
Okay.
Wanaume, alafu kwa sababu alitolewa kwa penalty kama unakumbuka.
Yes.
Zinajirudia. Na ni kwa sababu mtu anaangalia mazingira kwamba saa hizi nikisema hivi, nikienda na headline hii, basi audience yangu watavutika zaidi. Wanunuzi wangu watakuwa wengi.
Umeona? Sasa hapo unawateka watu wote. Unajua ukiandika kama hivyo unawateka watu wote. Watu wa Simba watasema hebu ngoja nisome. Mbona kama wanatutisha hawa jamaa? Lakini Yanga wanasema sasa sisi ndio vidume watanunua.
Vidume.
Kwa hiyo wewe unapiga kote kote unauza.
Na hapo nakwambia leo Yanga watanunua sana gazeti.
Kwa leo Mwananchi alilali.
Ah, leo alilali hilo.
Wananchi, lakini pia
Magazeti yote tu leo.
Leo magazeti yote
kuna bingwa
Leo magazeti yote tunaona yote yanavutia.
mazuri, yote yanavutia.
Hiyo ni Mtanzania.
Yaani wiki
Mtanzania
Wiki hii kwa kweli
ni tajiri sana kwa kihabari. Ndio.
Kihabari.
Kwenye habari za michezo ni wiki tajiri sana.
ni tajiri sana.
Sana sana.
Na
mpaka wiki ijayo.
Sababu mambo yanakuwa mazuri ya, mambo yanakuwa mazuri.
nyinyi mambo yatakuwepo yale.
Mambo gani?
Yale kwamba jioni unaambiwa bwana mambo.
Bana Msudani wa Simba amezungumza.
Nimeona hata huko wamesema, hata huko kwenye Mwanaspoti wamesema Msudani Da Silva ibuka kivingine, Simba yavuta mamilioni, Master
Wavamia mitaani.
wavamia mitaani.
Huku ameandika Msudani akiri Simba si mchezo. Kwa nini tuna mbrandi kama Msudani?
Ni Msudani ndio.
Unajua wakati mwingine jina linapokuwa jipya.
Ndio, ana jina lake.
Sawa, linapokuwa jipya linakuwa watu ndo nani huyu kaandika, yani hawamzui.
Ndio nani? Yeah.
Kwa hiyo ni unakumbuka ile Sherman alivyokuwa, ilikuwa inaandikwa Mliberia. Mliberia, Mbenini, hivyo. Una brand hivyo kwanza, wakati watu wanaweza kulizoea jina lake, namna ya kulitamka na vitu kama hivyo.
Jina lake.
Alafu baadaye jina lake linakuja tu automatically linakuja
Okay.
Inategemea
unatafsiri.
Sasa hapa manake sinatuaminisha ni Msudani. Kwa nini msianze tangu mwanzo kutuambia anaitwa fulani ili kabla ligi haijaanza?
Yaani hautapata watu watakaomfahamu kwa haraka.
lakini ndani ya story, kwenye story lazima
Alafu
Naweza nikakuaminisha mpaka leo kuna watu hawajamjua jina lake.
itakuwa imeanza hivyo.
nafikiri kwamba jina lake kidogo gumu
Okay.
Yeah.
kulitamka. Kwa hiyo nafikiri wanavyoenda kama anavyosema sana, labda naenda kwa mfano labda Simba Day akiklik kwamba akafanya vitu viwili vitatu.
Alafu headline mara nyingi, headline ya kusema majina wakati mwingine inabidi liwe jina kubwa.
Okay.
Majina ya watu kama vile rais, waziri mkuu, yani yale. Ndio maana hata wakati mwingine unakuta hapa Magufuli wanaandika JPM nani whatever whatever. Au Majaliwa wanaandika waziri mkuu whatever whatever. Kwa sababu wakati mwingine unajua matumizi ya majina professionally kwenye headline inakuwa sio sana.
Okay.
Lakini ukitumia title mara nyingi ina sound vizuri.
Labda jina au jina limekaa unakumbuka kama alikuja Mbrazili Jaja, tulikuwa tunaandika Jaja tu
Unaona?
Jaja, jina katamu.
Jaja kwa sababu ni jina ambalo katamtam fulani hivi.
Kwa hiyo huaga mna hiyo huaga mnasoma hiyo darasani hiyo.
Coutinho lilikuwa linatupa shida kwanza, lilikuwa refu.
Lakini Shiboub mbona kama jina zuri sana na linavutia.
Ndio maana tumekwambia lazima lizoeleke.
Shiboub huyu Msudani.
Lazima lizoeleke.
Ligi itakapoanza utaona Msudani haipo, ni watu Shiboub.
Okay. Kwa mpaka afanye makeke ndo.
Napo jina linaendana na makeke Ahmed. Maudambu udambu yani.
Bwana Ndayiragije asema ushindi utapatikana tu Kenya.
Yeah. Ndayiragije of course
Hamasa hiyo inaendelea.
Ni hamasa.
ni story ya hamasa. Na unaona wapo yawezekana aliposhuka airport wakamdaka wamuuliza mwalimu vipi bana, ushindi utapatikana nini?
Watu wakamdaka. Na hapo ukiona hivyo agenda kulikuwa hakuna mpaka kocha kavamiwa namna hiyo, watu wakapata story.
Okay.
Kwa sababu hata kwenye social media hatuoni wa kinani, unajua.
Hatuoni.
Ndio maana kwanza kwamba walifika labda mchana wakawa wamechoka, wakaenda kupokea timu na nini. Lakini si mnazungumza kwenye basi jamani, kuna nini? Kama uko nao kwenye basi unazungumza nao. Unajua? Unazungumza nao.
Kwa hiyo
Una create ile tunasema tunatengeneza ile goodwill, au sio? Kwamba jamani vipi huko mmeshatuma story yoyote? Mpaka saizi mmeshangaa jamani. Hata kuzungumzia kwamba msafara wa waandishi Nairobi umepita kwenye mbuga fulani tukaona wanyama, kwamba huko watu wamefurahi, Waandishi wamefurahi kwenda
Wanyama wakakimbia wenyewe.
Tena Simba.
kuishangilia Stars. Jamani, si story ya hamasa hiyo.
Bingwa anasema mapokezi ni hivi, ubingwa je, yani tayari mmeshaipa Yanga ubingwa?
Hapana, hapana, hiyo nawatetea kidogo waandishi. Yaani wao tusema kwamba kama mapokezi ni haya, je, wakichukua ubingwa itakuwaje pale Jangwani? Ina maana watu watacheza vanga, watacheza mdundiko,
Kigodoro kitakesha.
ndio kidogo
Singeli.
Bana, hiyo ni maana ya
hiyo natetea.
Mitaa itafungwa.
Jabiri.
Maana ya jamii.
Ndo maana ya kiuandishi pia.
Of course ndo kama hiyo. So unaona kuna koma hapo. Ina ambayo inatenganisha vitu viwili.
Kuna koma na kuuliza swali.
Maana yake ubingwa ukipatikana timu hili itakuwa kubwa zaidi ya hivi.
Alafu na alama ya kuuliza.
Kubwa zaidi ya hiyo.
Na ukichukulia msimu uliopita Yanga hakufanikiwa kuchukua ubingwa.
Okay. Yep.
Kwa hiyo yeah.
Alizidiwa point 6 tu.
Misimu miwili.
Kwani point 6
Alizidiwa pointi?
Ni ndogo lakini si
kwani Manchester City sikamzidi Liverpool point 2?
unamwona Hassan mambo yake.
Alafu sio sita, anasema pointi 6 tu.
Nilikuwa
Lakini ngoja kuna kitu Hassan mimi nataka akiseme jamani, naombeni radhi. Hassan, hebu nipe mambo ya Zanzibar basi.
Sasa Zanzibar fresh.
Hassan alikuwa Zanzibar na kule kubwa kuliko.
Ya, kwenye wiki ya
Hivyo
Mimi nimemuona kwenye ndege, picha yuko kwenye kitu
wananchi. Wiki ya wananchi.
Uzinduzi wa wiki ya wananchi.
kwenye chombo.
Hebu mimi nataka kidogo nipate picha ya kule.
Unajua ni hivi, pamoja na mambo mengine, unajua kuna sisi tunajisocialize. Tuna maisha yetu tofauti na yale ya kitaaluma. Sawa. Kwenye maisha ya kitaaluma, kwenye maisha ya kisport sport, wewe ni mtu wa Simba, mimi mtu wa Yanga, yule pale polisi, unaona yule pale Yanga, yule pale hivyo.
Na siwezi kuficha, yani naona tabu tu.
Mimi niko Yanga kwa nafasi yangu. Mimi ni shabiki wa Yanga. Kwa nafasi yangu sababu bana, wewe unaweza ukatusaidia jambo fulani. Kwa hiyo lile jambo ambalo naweza kuwasaidia, nimewasaidia, unaona, nawasaidia, nipo
Kabisa.
Hamasa hamasa na nini?
kwenye kamati ya hamasa, tunazunguka sehemu mbalimbali kuhakikisha kwamba hamasa inarudi.
Na baba umefanya kazi bwana.
Sawa?
Huyo si angalia lia.
Ule ubaridi aliyosema Kikwete unakwisha.
Na inawezekana yule mtu ambaye unasema halali kuhakikisha kwamba magazeti yanakuwa na stori za Yanga
Ni yeye, na ndio maana mimi nimesema jamani.
Kuna watu hawalali.
inaweza kawa ni wewe.
Mimi nalala.
Na nilikuwa nafikiria sasa baada ya shughuli ya Yanga sasa hivi Hassan amie TFF kule kwa ajili ya Taifa Stars.
Ya hamasa. Sawa, tutamkodi.
Akahamasisha.
Hapana, yeye overage. Ana 40 overage.
Tutaenda tukishavuka mechi tunaenda.
Hamasa tu, mambo ya hamasa.
Kule watu wakina Gift Edge na Msuta.
Sasa tunatengana kwa eji.
Hebu turudi hapa. Turudi kwenye Mwananchi hapa. Jana kwenye utambulisho wa jezi ambayo ilitumika kama kwenye showcase ilikuwa ni jezi ya Balinya. Nataka kufahamu kutoka kwenu kwa utaalamu wenu, Balinya ndo mtu ambaye anauza Yanga hivi sasa?
Kwa maana ya nani? Hapana. Hapana. Yanga kwa sasa hivi inajiuza kama brand. Wachezaji wale majina yale bado hayajawa makubwa sana.
Hili ndio lilikuwa tukio eh.
Yeah, hilo ndo tukio.
Yaani Yanga hakuna mchezaji ambaye tunasema sasa hivi ni brand, ukimweka pale anaweza akauza. Ndio maana magazeti yamestruggle katika wiki mbili zile kutafuta ile combination, mara BSS mara nini, mara wanajaribu kutafuta combination ya nani anaweza aka stand out kama mchezaji wa kuuzia magazeti. Bado. Kwa hiyo Yanga sasa hivi unauza kama brand, isipokuwa kwa pale mbele kwa jana kutokea nani ya Balinya ilikuwa ni kwa sababu huyo wamevisha, kulikuwa na za magolikipa pale na zilikuwa zimeandikwa majina pia. Lakini sasa zilivyochukua zile za striker, yule ndo striker. Na unajua mara nyingi sana, mara chache mno duniani kuona kwenye tuzo hizi, hata tuzo za mchezaji bora, kipa akatokea kuwa mchezaji bora. Mara nyingi wanakuwa ma striker na Ronaldo kina nani.
Striker forward yani.
Kwa hiyo akasema tuchukue jezi ya striker ndio iende pale mbele. Kwa na striker ambaye kwa sasa hivi unaongea striker namba 1 kwa Yanga ambaye wamemsajili ni Balinya. Na yule mwingine alokuja juzi yule David bado mgeni sana, ndo hata mazoezi hajafanya kwa nani.
Lakini anadaiwa na nimeona magazeti yanasema ana nguvu kali sana.
Unaona?
Sio mtu wa kawaida.
Yes. Magazeti si watu waandishi wamempekua wamegundua.
Kwani umetusahau?
Yule Falcao.
Kwa hiyo naamini sio kwa sababu anauza, ni kwa sababu hiyo kwamba kwa jezi ya magolikipa zitafananaje, lakini jezi za wachezaji wa ndani zitafananaje, lakini sasa tuchukue jezi ya striker. Unaona, ndio ikatokea ya Balinya, lakini sio kwamba kuna nani.
Haya, gazeti la Nipashe, Yanga yainogesha siku ya Mwananchi, historia mpya kuandikwa ikivaa Kariobangi Sharks kesho uwanja wa Taifa, na uzi mpya warejea da. Bado tuko pale pale kwenye wiki ya Mwananchi. Simba wajazwa tena mamilioni. Simba hapa katikati wameingia mikataba mingi ya kuingiza hela. Wana mkataba wa jezi wanapata hela, wana mkataba wa kadi
Kinywaji kile.
Kinywaji.
Equity Bank wanapata hela, ukiachilia mbali SportPesa kudhamini wiki yao. Mambo inaonekana Simba kuna mtu mzuri wa kutafuta fedha nje ya wadhamini wakuu.
Na nikiwakumbusha tu juzi rais akiwa anazindua kabla ya kuzindua uwanja wa nani Terminal 3 pale uwanja wa ndege alitembelea kiwanda kimoja ambacho kinamilikiwa na mwekezaji, na kidogo rais alionekana ana furaha, akamwambia mwekezaji, bwana, kama unavyofanya Simba huku angalia angalia na Yanga. Sasa sijui sasa alimaanisha nini.
Ngoja, kuna unajua wakati mwingine na sisi waandishi tunapoyachukua haya kuyapeleka kwenye jamii tuna create migogoro. Tuna create tension ambazo kuna
Ila huyu si mgogoro, huyu ni kinogesho.
Yule sio mgogoro, alifurahi akacheka
kinaonyesha. Yani kuna
Kinogesho alifurahi
kwanza.
nasema unapolichukua kulipeleka kama hujalitafsiri, kuna ile tunasoma hata madarasani kuna zile body language na nini na nini.
akacheka. Yeah.
Wakati rais anazungumza, context ilikuwa ni kwamba kama unavyokumbuka Simba, kumbuke na wafanyakazi wa kiwanda. Alafu pale mtu awakumbuke na Yanga pia. Awakumbuke na Yanga pia.
Umeelewa?
Ni utani.
Ni utani.
Ulipita pale na ikizingatia Simba na Yanga ni watani.
Pale sasa ilivodako kwenda social media huko ni hatari.
Hebu Hassan, hebu tumsikilize rais mwenyewe alafu tujiridhishe hicho ambacho alisema. Alimaanisha kweli Mo akawasaidie Yanga ama kuna mtu alimchomekea?
Najua Hassan hapendi, rais kasema.
Hivyo ndugu Dewji, napenda
Alete bidhaa wekeze.
Hivyo ndugu Dewji, napenda tena kukupongeza kwa jitihada hizi. Ninachokuomba uwajali wananchi wanaofanya kazi hapa, hasa masilahi yao. Nao wanahitaji kuwa na masilahi mazuri. Kwa hiyo waangalie angalie huko. Utakapokuwa unaangalia masilahi ya Simba, uyaangalie pia masilahi. Uangalie pia na masilahi ya wafanyakazi wa 21st century na wa Yanga pia hayo mambo mazuri. Ndugu zangu viongozi,
Umeona? Mtu akasema pale na Yanga pia. Umeona na Yanga eh? Kwa hiyo pale ukiangalia in body language context ilikuwa ni kwamba brother na wafanyakazi hapa. Sasa kwa sababu aliwashasema Simba, basi kuna mtu anogeshe hapo, unajua kinogesho.
Ila mimi napenda sana mpira, mpira raha. Tunaona mambo kama haya.
Watu wanafurahi asubuhi mapema.
Jabiri, kuna gazeti gani huko nyingine hatujalipitia asubuhi?
Naona za michezo nyingi ukiangalia international habari za kimataifa ni kuzungumzia mchezo wa Liverpool na City ambao nyinyi Azam kesho mtaonyesha kuanzia majira saa 11 ngao ya jamii. Na nyingine ni usajili. Unajua kuna timu kama Arsenal zikifanyaga usajili na waandishi wa habari wengi unavyoona hawa ni washabiki wa Arsenal, wakina Lasteki, wakina Edo Kumwembe, hawa yani Arsenal wanakufa kabisa. Kwa hiyo wana mchezaji wao mmoja Pepe wamemchukua, ndio huyo wamemweka leo picha sura zote.
Pauni milioni 70.
72.
72.
Hapa hata Tanzania usajili umefungwa.
Lakini umemezwa.
Timu lakini usajili umemezwa na matukio haya ambayo unaona wiki ya mwananchi sijui nini, yaani umemezwa.
Ila
jambo la msingi ambalo sasa nasema wahariri kwenye kwa nafasi zao yale anayokuwa anasema Jabiri, kuanzia wiki ijayo tayari mambo yatakuwa yameisha na michuano ya kimataifa imeanza. Waandishi wafanye analysis ya vikosi vya ligi.
Yes.
Kwenye kufanya analysis naomba mnisaidie na muwasaidie na Watanzania, inakuwaje timu inasajili wachezaji zaidi ya 10
Wa namna gani?
Yaani kwenye msimu.
Kwenye msimu.
Anazungumza msimu.
Kwa mfano Ndanda wamesajili wachezaji kama 20 hivi.
Wapya.
Wapya.
20 wapya.
Kuna sababu Ahmed.
Ndio nataka sasa
ndio tuletee sisi.
Ndio haiwezekani ikawa kila msimu.
Safari hii.
Na haiwezekani ikawa kila timu.
Kwa wakati huu ngoja nikwambie. Sababu kubwa ni anguko la uchumi katika klabu zetu. Wanashindwa kulipa wachezaji mishahara kwa wakati, na si tu kwenye timu, hata makampuni.
Ndio.
Kwa hiyo ukiangalia wachezaji wengi Singida, ulisikia stori zao, walikuwa wanadai fedha nini. Kwa hiyo wakaona kuendelea kukaa hapa tutakuwa tumejifungia riziki zetu, wameenda kutafuta riziki sehemu nyingine. Kwa hiyo unakuta 70% ya wachezaji wameondoka. Lazima utasajili watu 10 au 15. Ndanda the same story. Kwa hiyo ukiangalia nyingi, tikisiko la uchumi ndio limechangia.
Kwa hata Yanga the same story.
Hata Yanga kweli, Yanga silikuwa kuna njaa.
Ya, Simba amesajili wachezaji wangapi?
Mimi ninachosema ambacho nashukuru Hassan amekikumbusha na kwa waandishi wa habari wote wanaosikiliza kwamba katika hizi wiki tatu kabla ligi kuelekea kuanza ni muda sahihi wa kuleta, yani wa kutuletea vikosi vilivyosajiliwa, mabenchi ya ufundi na wachezaji waliosajiliwa kama mabenchi ya ufundi walishiriki kwenye zoezi hilo. Mfano, mimi niliona Singida wakiita wachezaji wenye uwezo waende wakafanyiwa majaribio. Na nilikuwa nategemea kwamba lile zoezi litasimamiwa na Minziro ndio kama kocha. Lakini nikashangaa kumbe Minziro hakulisimamia lile zoezi. Na Singida nafikiri wanatafuta kocha. Sasa sijui kama kashapatikana kocha. Waandishi, kocha kashapatikana wa Singida?
Mimi bado sijasikia.
Bado sijasikia. Yaani kuna shida kubwa. Kuna shida kubwa sana katika mfumo wa uendeshaji wa soka letu kwenye hivi vilabu. Shida kubwa sana. Unafikiria timu kama Biashara, watu wameweka mzigo, wanataka timu ifanye vizuri, Alafu kocha hakuwepo. Kocha akaenda siku mbili pale, tayari ana majina ya watu ambao huyu atakuja kusaini, atakuja kusaini. Unajua kwamba utakuja. Kwa hiyo ukisha kuwa na mfumo wa hivyo tatizo. Unajua? Kwamba kocha akasha scout watu wake. Kafika pale, viongozi nao wameleta watu wao pale. Bwana, hawa watu wanakuja kufanya majaribio. Ah, mimi sitaki majaribio, mimi nina tayari nina orodha ya watu. Alafu huku kwingine tunakuta uongozi unasajili timu. Alafu anakuja kocha anaikuta timu imesajiliwa na viongozi. Sijui kama unaona inavyokuwa.
Ndio.
Kwa hiyo Amri Saidi amefanya kazi yake vizuri, ametafuta watu. Akaenda akawakataa wale walioletwa na viongozi. Sawa. Ingawa najua kutakuwa kuna mgogoro.
Lakini sinasikia mkuu wa mkoa ambaye mmoja katika watu wanaosaidia biashara alisapoti wazo la kocha.
Bwana wewe.
Lakini kwa hali ya kawaida,
Kwa mkoa muda wote anakuwa kwenye majukumu.
Lakini alisapoti
Hama tu kesho.
Support sio shida.
Alisapoti wazo la kocha kwamba kocha ndio apewe nafasi ya kusajili wachezaji wanaowataka.
Ndio maana nasema hivi, huku labda inawezekana mambo yamekwenda sawa na viongozi inawezekana hawajapenda. Lakini huku kuna timu ambayo pase imesajiliwa na viongozi ambao kocha anakuja kuikuta.
Lakini sasa
Sio kama unanielewa.
Lakini pia kocha anaweza kuwa anakuja na majina, timu haina uwezo wa kuwalipa wachezaji. Ndio maana timu nyingi leo hii zinaita watu kwa ajili ya trial, trial, trial. Ujue kwamba hao wote ambao wanaitwa kwa ajili ya trial, malipo yao yatakuwa ni kidunchu sana. Hawatakuwa na hizo signing fee. Lakini ukiangalia timu hizi ambazo zinamsajili mtu kutoka sehemu, kuna signing fee ya uhakika. Matola leo katoa polisi Tanzania. Ameondoka na wachezaji kule, amekuja akasema mimi namtaka mchezaji fulani, namtaka mchezaji huyu, namtaka mchezaji. Wote hao wanaenda kwa signing fee. Sio mchezaji anaenda kwa trial pale anaanza kubembeleza mshahara na nini. Kwa hiyo hao wengi
Lakini sasa ndo anavyosema Hassan, nafikiri hizi wiki tatu mimi natarajia nikiwa ofisini nikiwa napitia magazeti nione, yani tuanze labda kwa mfano mimi ningefurahi sana nitakapoona waandishi mtaanza na vilabu ambavyo vilicheza playoff vikanusurika kushuka. Yani tuone kama kuna Kwa hiyo umefanya nini baada ya
Wamefanya nini?
Of course Jabiri, inapofika ligi zinapokuwa zinakaribia kuanza, magazeti mengi yamekuwa yakifanya nani kuandika nani vikosi, timu zimejiandaje, makocha wanasemaje, focus za timu, maana kila timu ina focus yake.
kujifunza.
Simba utakuta Yanga, Azam, KMC wote wanakuambia tunataka ubingwa. Kuna timu nyingine itakwambia sisi tunataka top 5. Kuna mwingine anataka sisi tunataka tubaki kwanza ligi kuu, au mengine yakitokea basi.
Tukiwa tunamalizia malizia, kuna kitu sijakiona kwenye magazeti humu, inawezekana taarifa ilichelewa kutoka, lakini ningependa kushare nanyi. Kupitia mtandao rasmi wa TFF wameandika kwamba msimu wa 2021 2022 timu zitapungua na kuwa 16 kutoka 20 kwa maana ya timu za ligi kuu. Lastek, tuanze na wewe, hili unalitazamaje? Tuliingia kwa pupa kwenye timu 20, sasa tumeshindwa, tunarudi kwenye 16, ama huenda mdhamini amelazimisha matakwa hayo, ama nini kimetokea? Timu 20 hazikuwa na tija kwetu.
Mi nafikiri ni kuingia kwa pupa, kwa sababu ukiangalia TFF au bodi ya ligi na makubaliano na wadhamini kadha wa kadha, na wadhamini wanajua kwamba ndani ya kipindi fulani natakiwa nitoe kiasi fulani, na imekuwa kama timu zinaongezeka pale tena kunatokea kamgogoro, watu fulani wanataka hela, wanasema na sisi tunashiriki, tunataka gharama za usafiri, tunataka gharama za nini, kwenye TV rights tunataka hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo at the end of the day unakuta kuna mgogoro fulani kanatokea kati ya timu, na unaona kuna timu zingine huwa mpaka zinachelewa siku ya mechi. TFF wanajaribu kuangalia wata sort out vipi na nini, vitu kama hivyo. Nafikiri TFF haikuviangalia kwa sababu unapo accommodate timu nyingi kwenye ligi moja kuwa ni na wakati mgumu sana kuendesha hiyo ligi kama hujajiandaa vizuri. Leo hii mimi nilipokuwa India, ligi ya India na timu 12, nchi ina zaidi ya watu bilioni 1, ina wadhamini wengi, lakini ukiangalia maslahi
Ligi ya cricket ina timu ngapi?
Hiyo ni tofauti sasa, timu ziko nyingi, lakini kwenye football walikuwa wana ligi ina timu 12. Ukiangalia kila timu ina uwezo wa kupanda ndege kwenda mkoa mwingine. Kila timu ina uwezo wa kulipa wachezaji mishahara mikubwa sana. Inaweza kusajili wachezaji hata kutoka Ulaya. Kwa hiyo hao wenyewe walikuwa na uwezo wa kuimudu ile ligi kwa sababu ina timu kidogo, japo walikuwa wanahitaji kuwa na timu nyingi hata 24 kwenye ligi.
Unasemaje Mwani?
Mwani?
Mimi namshukuru Mungu sana kurudi huko kwa sababu hilo swala ndio lilitufanya msimu uliopita tukakosa mdhamini katika ligi yetu. Hakuna kitu kibaya kama ligi inachezwa haina mdhamini. Imagine club jinsi zilivyoumia. Kwa hiyo kwa hili hata clubs zikisikia zitasikia raha kwamba zitakuwa na imani yule mdhamini aliyeondoka Anaweza akarudi kwa sababu Vodacom walijitoa kwa sababu timu hakutaarifiwa kama zitaenda 20. Na uongozi wa TFF kwa kweli, niseme tu ukweli, tusifiche bila kumung'unya, ulikosea kukurupukia jambo bila kumtaarifu mdhamini. Sasa kipindi hiki hili liwe funzo kwao kwamba kitu chochote kinachofanyika, ndio maana nasema vitu vifanyike professional. Unatoa timu, mtaarifu mdhamini. Unaongeza timu, mtaarifu mdhamini. Hata mimi ningekuwa mdhamini, timu tu zinaongezwa kiholela holela.
Asante, unalizungumziaje hilo?
Tusichanganye siasa na soka. Vitu viwili tofauti. Lilikuwa ni agizo la wao wao tu kisiasa siasa, anatafuta kura. Mimi nikiingia pale nitahakikisha kila mkoa unakuwa na timu ligi kuu, timu ziwe nyingi bwana. Matokeo yake kapewa kura, kaingia pale timu 20. Watu tukaanza na timu 20. Kuna mechanism gani ya timu 20? Tunaanza kushangaa watu. Tulizungumza kwenye kipindi humu.
Yes.
Tukaanza kushangaa, tukanuniwa kabisa, wengine hata TFF hatutakiwi kuonekana ila tunakwenda tu. Tukanuniwa na tukasema tutakwama. Sasa yale tuliyosema tunakwama Na mimi niliandika article tena nitaenda kuifukua huko nilikoandika.
ndio haya.
Najua ipo kwenye kompyuta yangu, nitaipost kwenye Facebook leo. Niliandika tutakwama, tutarudi. Na si ajabu ingewaondoa hata viongozi wa TFF.
Kwa ufupi, Jabiri, unalipokeaje?
Mimi sina tatizo la kuwa na timu 20. Kwa nchi kama yetu, yani mimi sina tatizo la kuwa na timu 20. Tatizo kubwa ambalo labda niko kwa Hasani kwamba kwanza tulikuwa tunajiridhisha. Cha kwanza itakiwa tujiridhishe. Tunapoleta timu 20, ligi yetu inaongezeka kwenye ushindani. Hilo lilikuwa lazima tujiulize.
Yep.
Kwa sababu leo sisi kwenye ligi yetu tofauti labda ligi kama South Africa. Ligi kama South Africa kuna, ukiachana na ligi kuu yenyewe ya PSL, kuna vikombe vingine karibuni vinne. Kwa hiyo wachezaji kucheza mechi nyingi kwa msimu ni kitu kizuri unajua.
Ndio.
Na ndio maana unaona labda sisi tunapata kidogo shida kwa sababu wachezaji wetu kwenye ligi ya nchi nzima wanacheza mechi chache. Ukiwa na timu 16 maana yake mechi 30 kwa msimu, sio? Ukijumlisha na FA mechi tano mpaka saba.
Ndio huyo alofika finali.
Ndio alofika finali. Kwa hiyo mechi 37. Kwa hiyo mimi kuwa na timu 20 kwenye ligi mimi haikuwa na tatizo. Tatizo langu ambalo nalizungumza Hasani, tulifanya analysis za kutosha kwamba tukichukua timu 20 ligi itaongezeka ushindani.
Ilikuwa ni kuombea kura bwana na watu.
Asante, asante, asante Jabir Juma, asante Hassan Bumbuli, Mwani Nyangaza pamoja na Lastek Alfred. Tumefikia tamati ya Kurasa kwa siku ya leo. Nikukumbushe tu kwamba kesho ndio kilele cha wiki ya mwananchi. Vaa jezi yako mpya, tukutane uwanja wa Taifa. Asubuhi njema.